Mama yako wapi Jeje?
Yeye ni mgonjwa analala.
Analala.
Eh.
Shida ni wapi?
Hakuniambia.
Hakuambia, alienda tu kulala. Alilala kuanzia saa ngapi?
Asubuhi.
Kuanzia asubuhi. Na umempelekea chakula yote hivi aenda kule, kitu yote hivi amekula?
Mm.
Eh? Haujampelekea chakula? Mbona sasa Jeje na unajua ni mgonjwa?
Sijui kupika.
Unajua kupika, si ungeenda kumkopesha vitu kwa duka huko hivi. Alafu mleta hata kama ni mkate hivyo. Si ndio Jeje?
Mm.
Siku nyingine mtu akiwa mgonjwa anafanya hivyo. Wamwache akae tu njaa. Sawa Jeje. Sasa nyumbani kwaje?
Iko poa.
Ako uko iko poa?
Mm.
Hebu simama nikuone. Ah, Jeje, sasa hii ni maneno gani? Eh? Eh? Jeje, si nikwambie tu kwetu msafi.
Yeah.
Eh? Sasa mbona unisikii tu wenyewe? Jeje, sasa tufanyaje?
Mm. Mm.
Tufanyaje sasa kama uko mchafu hivi? Nikufanyie nini sasa kama uko mchafu hivi?
Nisamehe.
Nikusamee?
Yeah.
Lakini siku nyingine nataka nikupate uko msafi, sawa?
Yeah.
Siku nyingine nikwambie na nimtoka alafu nikupate uko mchafu, tutakosana na wewe, sawa?
Yeah.
Kaa hapo chini. Wacha nione kama kuna switi hapa nilileta. Ama nikupatie pesa uende dukani. Lakini sasa uko mchafu. Unaona?
Mm.
Sipatingi watoto wachafu switi. Takula nitakutuma uende ununue nyama alafu tutakula wote sapa, sawa?
Mm.
Lakini uchafu uache. Sawa Jeje?
Yeah.
Sawa.
Hey, Baba Jeje, umekuja?
Hey, Mama Jeje, eh.
Haki dadi, mimi nimechoka na ugonjwa haki.
Pole pole pole.
Nimechoka kabisa na ugonjwa.
Pole pole pole. Kaa kwanza.
Sijui wewe ulikuwa umeenda, ukumbuki hata nyuma kwenye ulitoka.
Ni mashughuli za kazi. Ndio nilikuwa nimeenda kazi.
Kweli. Mimi nimegonjeka kwa hii nyumba.
Eh.
Hata nashinda vile nitafanya, lakini nimefanya vizuri.
Eh.
Umekuja hata labda nitapata nafuu sababu hiyo dawa ulinipea wakati ile haifanyi kazi tu, bado ni vile vile.
Mm. Eh.
Sasa ninashindwa vile nitafanya.
Na shida ni wapi kabisa unasikia?
Mimi nasikia tu tumbo na kifua. Sasa sijajua ni wapi inanisumbua, sijui hata shida ni nini. Hao madaktari wenye uliniletea hapo siku ile, hakuna siku hata wamewahi rudi hapa.
Eh. Eh.
Mimi nimechoka, nimechoka kabisa na magonjwa kwa hii nyumba.
Eh. Eh. Sasa hiyo dawa haikukutuliza hata kidogo.
Haijanituliza Mungu tu bado.
Sasa fanya hivi. Heri tu basi twende, nimejaribu sasa tulienda Kakamega, Kakamega haikufaulu.
Eh, tulienda kule.
Sasa wacha nitafute gari tuende tuone Eldoret tafadhali.
Jaribu tu vile utafanya, sababu hata mimi nikikwambia nitaweza kula chakula, siwezi kula, sijisikii hata sina appetite ya chakula.
Mm. Eh. Eh.
Sasa tu mimi nisaidie tu vile utaweza.
Sawa, wacha twende tutafute gari alafu twende Eldoret. Utapona.
Asante.
Eh. Kwenda Eldoret.
Ndio.
Naweza kukusaidia?
Nisaidie tafadhali.
Sawa.
Asante sana.
Nakufa, nakufa,
Haraka.
Okoa maisha.
Toka ndani ya gari.
Naomba okoa maisha.
Toka.
Nakufa.
Piga haraka. Toka, toka.
Shida wapi? Usiniue. Usiniue tafadhali.
Tembea, tembea.
Usiniue tafadhali. Usiniue tafadhali. Ui, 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 ui. Mume wangu unaniacha! Mume wangu, achilieni mume wangu! Ui, yawa! Yawa! Ui, ui.
It happened.
Ui.
Amka.
Hata, ui, ui, wananiua. Mume wangu! Ui, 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 wachana na yeye.
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa.
Ui, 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 nini baya, nini baya, nini baya nini baya?
Simama. Leta hapa. Magoti, piga magoti, magoti.
Ui, ui.
Piga magoti.
Ui, nisameheni tu.
Hapo. Inuka.
Nisameheni, nisameheni, nisameheni.
Magoti.
Yeye amekwisha.
Ui, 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 ui.
Tulia, tulia, tulia.
Nisameheni, nisameheni.
Nyamaza.
Baba yetu, toa pesa. Toa, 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 toa yote. Toa pesa, watatuua, watatuua, watatuua. Toa pesa, toa pesa baba yetu. Wewe ndio hiyo panga.
Nyamaza. Nyamaza.
Ndio hiyo panga.
Nimesema nyamaza.
Nisameheni.
Hakuna pesa.
Nisameheni. Nisameheni. Nisameheni.
Magoti.
Kweli alibeba pesa yote.
Piga magoti.
Alibeba pesa yote.
Piga magoti.
Nitasema ukweli, nitasema ukweli.
Nimesema nyamaza.
Nitasema ukweli. Nitasema ukweli, nitasema ukweli, nitasema ukweli. Nitasema, nitasema.
Nimesema nyamaza.
Hakuna pesa yote. Hakuna pesa yote, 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 yote.
Piga magoti.
Mama.
Nyamaza.
Funga mdomo. Funga mdomo.
Mniache. Mniache, mniache.
What? Mr. Kanindo?
Mniache.
Yaani baada ya kukufuta kazi umeamua kunifanyia hivi?
Msiniulie jamii.
Nasema Mr. Jerome,
Msiniulie.
Mkono chini.
umejifanya sana siku mingi,
Msiniulie.
Funga mdomo.
unataka kubishana mimi katika biashara.
Weka mkono chini.
Kueleza tokea leo hiyo biashara yako nitaichukua, na ninahitaji wakati huu uweke sahihi hapa.
Funga mdomo.
Right? Ulikuwa unafikiria wewe ni mjanja sana, na kwa wakati huu nahitaji uweke sahihi hapa kabisa.
Fanya fasta.
Sasa nasema kwamba weka hapo kwa sababu umejifanya sana, hatuwendi unajua kufanya biashara na Mr. Kanindo. Ndio nakueleza kwamba wewe Mr. Jerome, mali yako yote nitaichukua kulingana na hapa. Vijana, vijana, malizeni hao watu.
Yako imeisha sasa. Mambo yenu imeisha.
Wewe boss, tumalizie hata huyu.
Nyamaza. Hapana. Huyu ni mchanga sana.
Hapana, huyu ni mtoto mchanga, tafadhali.
Achana naye.
Hajui kenye ilikuwa inaendelea kukati mimi na babake.
Huyu mtu atakuja kutusumbua baadaye.
Hapana.
Msamee kwa sababu yeye hajui kitakachoendelea, kwa sababu bado mdogo.
Achana naye. Acha hangaike maisha ya dunia hii.
Bado ni mdogo, hajui kinachoendelea.
Umeharibu biashara zetu.
Baba yake na mama yake tayari washaua. Huyu ni mtoto mdogo ambaye haelewi chochote. Kwa hivyo mwache.
Acha twende naye.
Twendeni.
Twende.
Baba amka, baba amka, baba amka, baba amka, baba amka, baba amka, baba amka. Ah, mama amka, mama amka. Ah.
Unaitwa nani?
Naitwa JJ.
Oh, kina nani hao?
Wazazi wangu
Oh, nani amewaua?
Magaidi.
Twende, twende. Hao wamekufa hao. Twende tutakaa na wewe.
Ishi mjini kwetu, sawa? Tutakaa nawe kuanzia leo. Twende.
Chapa. Ya chini bana.
Kwani unaota? Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi bana mzee bana? Unajua tumechelewa bana, tutapata riziki ya leo kweli? Unajua wenye hapa wakitupata watukichapa. Unajua hapa ni kwa wenyewe. Unajua tunafaa tunaamka saa 12 asubuhi na sisi tumelala mpaka saa hii saa 6. Wewe hatuwezi niamsha bana. Alafu unaota saa hii bwana. Matandiko yetu bwana tutaweka wapi? Mtu atatuibia. Kama mtu ataiba
Na tutarudi.
Tutoke polepole, wenyewe watatuona bwana. Tutaanza kupata nyumba yetu ya kuishi lini? Maisha kuhangaika tunalala kwa mitaa hii sasa. Itakuwa tu.
Fanya
Sasa hii maisha bwana ya kuhangaika hii bwana, kazi hakuna. Unajua tangia mimi nimekuwa mdogo bwana mpaka sasa mpaka shangani kama nizaliwa na laana au vipi?
sasa hivi tutakula nini?
Eh?
Sasa hivi tutakula nini?
Kwanza wewe wacha kushangaa. Unajua sasa ni saa ngapi? Saa 6. Na hata mimi sijakunywa chai. Eh?
Si wote.
Mimi nilikuwa nafikiria tunaweza amushana. Sasa wewe unalala tu uniamushi bwana. Eh? Mpaka naamuka napata wewe unaota.
Twende kwanza tuongee vitu kenye
Hii maneno mpaka tu discuss kwanza. Unajua hata wewe hebu chukulia bagi ya huyu jamaa pale. Unajua sasa mimi hata nimechanganyikiwa huko mawazo moto. Maisha kwa naishi maisha mbaya kama hii. Sina ndugu, sina kaka, kama kaka yangu sasa. Sasa tusaidiane, sasa tumeishi na wewe kwa muda wote, tunahangaika pamoja.
hii ishi.
Haya, poa bana bana. Niaje bana? Niaje bana? Eh. Unajua tumeishi kufananisha na kamsanii fulani kanatokea hapa Bongo hapa.
Kama Diamond Platnumz.
Mimi namuona kama huyu msanii chipukizi huyu. Anaitwa nani?
Kenya Diamond.
Basi kumbe ni wewe ama ni mnafanana? Mnafanana.
Si tuko
Wasaidie, kwa maana kuna kazi ambayo tunayo sasa, sijui tukiwaelezea mnaweza mkakubali au
Yaani si tutashukuru sana bro, kama ni kazi
ya.
Ah, mimi nashukuru sana.
Kuna kazi yenye uwanga sisi tuna chora chora hivi mchoro mchoro hivi kawaida kama drawing fulani hivi, tukiingiza hela zetu bwana, na tungependa hata tuwachukue na nyinyi mukubaliane na sisi, muungane na sisi tukaweze kuchora chora hiyo
Ndio. Na hiyo kazi tuambie tu sasa bana. Tumeishi kuhangaika, tuambie sasa ni kazi gani unataka tufanye. Tuko tayari.
kazi yenyewe. Siwezi nikawaambia kwa sasa mahali hapa.
Ndio.
Nafikiri tutaandamana na nyinyi mpaka mahali fulani, mtaonana na mkubwa wetu.
Hapana bana, wewe unakosea bana. Tunaweza kuwa tunapelekwa kazi ya kuua watu bana. Unasikia vile watu Somalia wanaangamia.
Ah, sio kuua watu. Mimi naomba mkuwe na wapole.
Wewe umesikia Somalia watu wamekufa juzi.
Ah, bana sikia. Hii sio ya kuua watu.
Eh.
Ila tutawaelekeza mpaka kwa mkubwa wetu, atawaambia kuhusu hiyo kazi vile jinsi inafanywanga na vile jinsi anaelekezanga watu wakifanya.
Kwa hivyo nataka kusema kuanzia sasa hivi tutakaa hapo mtaani.
Ah, kuanzia sasa hivi hamtakaa hapa mtaani.
Ai, asante sana ndugu yangu. Ah, utakuwa umetusaidia sana ndugu yangu.
Hamtakaa hapa mtaani. Eh, kazi iko pande hii bwana.
Utakuwa umetusaidia sana ndugu yangu.
Yeah.
Utakuwa umetusaidia sana.
Bora
Kwa kwetu.
Inamaanisha tutapata kazi.
mradi tu muwe wapole, unaona.
Kazi mtapata.
Hebu angalia. Hebu angalia kama mimi nakueleza.
Kazi iko. Ni ile tu wenyewe mkuwe waaminifu kwa kazi, msikuwe watu wasumbufu wasumbufu namna hii.
Unaona? Simu zangu hapa hii
Si kazi tutafanya.
Unaelewa?
bila tatizo yani.
Ni sawa.
Pesa ziko. Ukiangalia hii bag venye nabeba vitu za thamani zaidi.
Acha unaonekana.
Unaona bag ya pesa.
Nataka kusema yote ni yako.
Ukiona msiko huu, ukiona msiko huu imebeba vitu za mamilioni mahali hapa.
Lakini kaka hivi.
Na tusiseme hivi mfika mahali pale bwana mtupige ngeta bwana.
Sunipe simu moja basi kaka.
Ah, tulia, simu
Tunaangalia jamani.
Twende basi hiyo kazi
utapata zako.
Ah, hii
ukatuonyeshe sasa hivi.
Kweli.
kazi tutaenda, msikuwe na shaka bwana. Tulieni.
Twende tuonyeshe.